Muda kama wa saa 2 usiku nimeona kijana anafika nyumbani akinipatia barua na akikabidhi kadi za Kiingereza kwangu. Baada ya kusoma ile barua nikagundua ile barua ni ya kwake mwenyewe na amekuja kuacha shule, na amesema alipewa kadi na mwalimu mkuu msaidizi na amezirudisha, na amesema hana nia mbaya. Kwa hiyo jana nilipo pale pale usiku nilifanya mawasiliano na mwenyekiti wa bodi ya shule, lakini nikagundua hana kaka yake ambayo niko naye pale kidato cha pili. Baada ya kumhoji akasema shida anakuwa kuna form 1 wa mwaka jana ambao ilibidi leo wawe form 2 hawakuripoti shuleni na wako kule pwani wanafanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo na yeye amevutiwa kwenda kule. Kwa hiyo walianza kujadili kwenye ngazi ya familia, maana yake baba na mama wanajua kuwa mtoto anaandika barua kuleta shuleni kwa ajili ya kuacha shule. Lakini baada ya kuuliza hatua kama mzazi, akasema wao hawajasema kitu.